Hekima ni taa ya mtembea njiani, ikimulika giza moyo na tani. Mwenye akili huona hatari mapemani, na mpumbavu hutembea kwenye shari shimoni. Mwanangu, sikia mafundisho ya baba, usipuuze maneno ya mama haba. Maana ni taji la neema kichwani baba, na kamba ya uzuri shingoni kwa thabiti haba. Moyo wako usiache wema na kweli, vifunge shingoni kama kito chema kweli. Uviandike moyoni kwa kalamu ya kweli, utapata kibali mbele ya Mungu na kweli. Mtegemee Bwana kwa moyo wote, usizitegemee akili zako zote. Kwenye njia zako zote mwogope Bwana kote, naye atasawazisha mapito yako yote. Njia ya mwenye haki ni kama nuru, ikiongezeka hata mchana wa fururu. Lakini njia ya waovu ni kivuli sururu, hawajui kikwazo, hukwama na huzuni sururu. Usimnyime mtu mema anapohitaji, mikono yako ikiwa na uwezo wa kuahidi. Usiseme njoo kesho nitakupa mashahidi. Kama unaweza leo, fanya bila kusubiri. Mwanangu, hekima ipate kwanza, maana bora zaidi kuliko fedha na dhahabu lanza. Mwenye hekima atakuwa salama na faraja lanza, na atazaa mbali na mtego wa adui lanza. Mwanamke wa heshima ni taji la mumewe, lakini mwenye aibu humfanya kama kuoza mifupa yakewe. Ukweli wake huangaza kama nuru ya pendo lakewe, na nyumba yake hujengwa kwa mikono yakewe. Maneno laini humvutia rafiki, lakini maneno machungu huondoa amani kwa hakiki. Kinywa cha haki hutoa maisha kwa hakiki, na uongo huzaa maafa kwa hakiki. Mwenye uvumilivu ni bora kuliko shujaa, aishindaye nafsi yake ndiye aliye bora kwa haja. Maana hasira huharibu zaidi ya upanga na haja, lakini subira hujenga zaidi ya ngome na haja. Mwenye moyo safi huona Mungu, lakini mwenye moyo mchafu hukosa neema ya Mungu. Njia zake hupindika na kumkosea Mungu, hata akipata mali hakina baraka ya Mungu. Hekima hufanya miji imarike, wajinga huibomoa kwa mikono yao wenyewe. Mwenye hekima hujenga na kustawisha watu wake, lakini mpumbavu huangusha kizazi chake.